Joe Master.
So you stepping out. Okay, check it, check it, check it out. Santana again, step it, step it, step it out. One of them brand new big boy toys. I do big boy things, I make big boy noise, 'cause I know what girls want. I know what they like.
Hivi Mrs.
Unahema kwanza mbona?
Roma, Roma.
Yaani kwa sababu ngoma inaitwa Zimbabwe na yuko Zimbabwe kweli?
Sasa hayo maswali unajua ukiniuliza mimi unakuwa unakosea sana unajua.
Nakosea. Kwa sababu nimebaki dilema, sielewi yani what's up, yani kwa nini Roma hayuko hapa sasa hivi?
Au sio bana eh? Beka msogeze kwenye microphone alafu tupige naye story mbili tatu kwenye Double XL.
Okay. Karibu mama. Yeah.
Right now, I've taken na zile SMS sasa, au sio bana eh? Kuhusiana na jinsi ambavyo unahisi kwamba Mheshimiwa President Magufuli alichozungumza na Bill Gates, ama unaweza kunitweet pia, huo ndio mchongo jinsi ambavyo umekuwa kwenye XXL Clouds FM.
Rais na Bill Gates.
Okay. Nice. Watu kufanya interview, ulifanya press conference moja amazing sana. Mambo vipi?
Safi.
Shwari. Karibu kwenye Double XL.
Shwari. Asante.
Roma ameenda wapi? Roma ameenda wapi?
Yuko Zimbabwe.
Ameenda lini Roma Zimbabwe?
Ni kwamba amehama nchi ama ni aje aje?
Ah, ameenda kikazi.
Kikazi.
Eh,
Sasa kwa nini ameenda Zimbabwe na ana ngoma inaitwa Zimbabwe?
Ana show.
yani safari yake ilikuwa ya ghafla. Kwa hiyo ikabidi aende. Sasa kwa kuwa leo ni siku ambayo alipanga kufanya interview na kuintroduce nyimbo yake mpya, ikawa ina ulazima awepo eneo la tukio. Na hawezi kujigawa kutoka Zimbabwe aje hapa sasa hivi, haiwezekani.
Of course
Yeah, very true, yeah, haiwezekani.
Kwa hiyo akanipigia simu moja akaniambia, nakuomba mama, inuka ninja, nenda Clouds kafanye
hawezi.
Anakuitaga ninja. Okay.
Wewe ndo ninja lake unajua.
Aha.
Sema ni hiyo ngoma content ambayo inahusiana na Zimbabwe ndo ambayo imemfanya Roma akawa hayuko hapa kaenda kule. Nini ambacho kilichopo kwenye ngoma ambacho kimemfanya Roma asiwepo studio muda huu?
Roma kutokuwepo hapa ni kikazi, yuko Zimbabwe. Lakini content ya nyimbo sio imemfanya yeye awepo Zimbabwe sasa hii, hapana. Yuko kule kikazi. Ila kwa maswali zaidi akirudi yeye atakuja.
Maswali zaidi wewe ambaye umekuja kumwakilisha.
Mimi nimekuja kuwa mwakilishi. Kaniambia mama, naomba ukaniwakilishe kuintroduce nyimbo yangu leo. Kwa mimi nimekuwepo hapa kama mwakilishi na kupewa agizo na mume, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kazi hiyo moja tu ya kuintroduce.
Ni mara yake ya kwanza Roma kwenda Zimbabwe.
Ehe, ni mara ya kwanza.
Before kulikuwa kuna story kali hizo, alikuwa anakuambia iko siku mimi nitaenda Zimbabwe, au imekuwa ghafla pia? Hata wewe kwako imekuwa surprise.
Kwa kweli imekuwa surprise hadi kwangu.
Ah.
Aha.
Sema naomba nikuite shemeji kama hautajali. Au sio bana eh?
Hamna shida.
Karibu kwenye Double XL na maswali mengi sana huwezi kuamini. Yaani bora vile Roma ambavyo hajaja yani. Unajua zile yani na maswali mengi sana. Hususan kuhusiana na jinsi ambavyo ulipokea taarifa za utekwaji wake, the way ambavyo ulisurvive kipindi kile, na baada ya hapo mlizungumza nini?
Ndio. Ndio.
Yani baada ya kukutana naye mara ya kwanza, alikwambia ameenda wapi, amekutana na kina nani, walimfanya nini ama walidai nini? Hayo majibu yangu leo nayahitaji leo kwenye Double XL, na usiponijibu nitafunga mlango kwa kweli. Jahazi leo tutaliendesha si wenyewe, au sio bana eh?
Alafu ndo maana alafu ukaona uje na jambazi jingine hapa Moko. Moko atakulinda Moko.
Huyu nimemuomba kama mwanafamilia nisaidie kunisindikiza mara hapa.
Ah, okay. Sasa nikuulize kitu.
Haya bwana.
Ndio.
Leo President Magufuli amekutana na Bill Gates, mmoja kati ya matajiri wakubwa duniani. Unahisi amemwambia nini? Au amezungumza nini? Yaani wewe unahisi mazungumzo yao yamehusu nini?
Mimi ninavyomjua rais wetu anapenda maendeleo ya nchi. Kwa kweli hapo atakuwa amefikiria kitu kikubwa sana kwa ajili ya nchi yetu. Ikiwa aliweza kukutana na rais wa Uganda akaomba bomba lije huku la mafuta, basi leo ataomba kitu kikubwa zaidi ya ile.
Okay. Hai.
Alafu likapelekwa Tanga na wewe kwenu pia Tanga eh? Kwa hiyo Roma aliona asiende mbali. Safi sana.
Hivi mlikutana mwaka gani?
2009.
2009. Na mkafunga ndoa?
2015.
Nikwambia dozen unaona sasa mambo hayo.
2015. Okay, sounds good. So mmedumu muda kidogo kwenye ndoa, eh?
Sasa wewe unalalamika nini sasa?
Kennedy yuko fungate sasa hivi honeymoon. Hebu mwambie kitu chochote yani, unajua zile.
Mimi Kennedy ninachoweza kumshauri, ndoa ina mambo mengi. Kaamua kuingia kwenye ndoa, awe mvumilivu. Wavumiliane, sio mwanamke amvumilie mwanaume, no. Mwanaume pia amvumilie mwanamke. Pia asitake kupendwa yeye tu, pia arudishe upendo kwa mwanamke wake. Kikubwa ni uvumilivu, uaminifu na upendo basi.
Okay.
Kwa hiyo dozen kukaa
Ngoja tulia, maswali bado yanaendelea. Oh, nini? Unataka uanze?
kwako muda mrefu isiwe tatizo. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu maamuzi, acha mambo yako.
Okay, tulia sasa. Tulia sasa. Unaniondolea maswali unajua.
Ah, basi naomba nikurudishe, naomba nikurudishe.
Nirudishe.
Rudi, rudi studio.
Au sio? Mahusiano mengi ambayo yanahusisha celebs yamekuwa hayadumu sana, hususan celebs kwa celebs. Roma ni maarufu na of course Kennedy na yeye pia ni
Ni maarufu.
Maarufu.
maarufu, alafu mke wake pia sio maarufu. How do you deal with that?
Kikubwa, yani mimi naweza kusema kwamba ni upendo. Alafu kingine nilielewa kazi yake mapema. Nikaweza kuihandle situation yote. Maana kuwa na mtu maarufu kuna vingi katikati. Yeye ni mwanaume, kawaida wanaume huwaga wana tabia tofauti. Alafu ukiongeza na ule umaarufu, yani inazidi kuzaa vitu vingine tofauti. Kwa ukikubali hali yake kwamba huyu mtu ni maarufu. Alafu kingine kikubwa kilichotusaidia kuweza kudumu mimi na Ibra. Ibra ni rafiki yangu, mchizi wangu kabla hajawa mpenzi. Kwa hiyo yani ukiweka upendo, urafiki, hata akifanya nini unamwangalia unasema wewe ni msamehe.
We, kwa hiyo alishawahi kucheat hapo katikati nini ukamsamehe?
Unapenda mami mambo hayo?
Eti mshikaji nini?
Mami bwana, kuchiti ni kwa kila mwanaume. So Roma tu. Ni vitu ambavyo vipo.
Miss cheat wewe.
Ah, la.
Hamna.
Tuache data.
Unaweza ukachitiwa pasipo kujua au ukachitiwa kwa kujua.
Nimeshuka hapa.
Yote ni kuchiti tu.
Ni kweli.
Huwezi kujua nyuma ya mwanaume kuna nini. Yaani unaweza kusema mimi namjua, lakini hapana, huwezi kumjua asilimia zote.
Ni kweli.
Kwa kuchiti siwezi kusema mimi sijawahi kuchitiwa nikaona hivi kwenye macho. Lakini wanaume ni tabia ambayo ipo ndani yao.
Ona.
Eti wanatuonea uongo.
Ah, mambo sasa hayo dozen.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hivyo bana, Jay-Z mwenyewe ameadmit alimcheat Beyonce. Sasa we ni nani kwani?
Mi dozen, sasa ndio maana mi dozen yule Jay-Z.
Oh, so hizi mambo zina happen. Huyo toka.
Tulia wewe. Tulia mama.
Nimetulia.
Au sio bana eh? Aina noma. Tapiga story more baadaye kuhusiana na hiyo ngoma. Ila point ya msingi tuisikilize ngoma ndo tufanye interview ama tufanye interview tuisikilize ngoma. Na kusikiliza leo nawapa nafasi.
Sawa. Kwa sababu kwani hilo tukio linaenda saa hizi ama baada ya you heard?
Baada you heard.
Alright, basi tuisikilize ngoma alafu turudi na maswali. Tayari kuisikiliza Zimbabwe ya Roma, maana tayari naona watu wanaweka vile viemoji vile vya fire, yani moto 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 moto. So I'm so excited. So hii inaenda kwa Mama Roma, au sio? I'm so excited bana. Me I'm ready. I'm ready for it, yeah.
Au sio bana eh?
Yes.
Sounds good. Fat Joe ngoma yake inafanya vizuri sana sana, na kama unamfollow kwenye mitandao ya kijamii, jamaa ana tweet na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ana appreciate fan love the way ambavyo wamempokea, au sio?
Eh. Na video imetoka
Yeah, true.
So kabla tujasikiliza hiyo ngoma ya Zimbabwe ya Roma, nakumbusha kwamba unaweza ukawa milionea wakati unaisubiria ngoma ya Roma.
tayari.
Yani simple like that, au sio bana? Na sasa hivi kuna shilingi milioni 60. Hiyo tuachane nayo kwa sababu inaweza ikawa ni ya kwako siku ya Jumapili. La pointi ya msingi, kama unataka kushinda sasa hivi, we, hapo unajua namba za jana za bahati za alizozisema Adamu Mchomvu ilimiss kama namba moja hivi ili iwe yenyewe, yani unajua zile.
Mtu kapita nazo? Kweli?
Hey.
Nani amekoswakoswa na hiyo?
Nani amekosa kosa?
Eh.
Sijui nani amekosa kosa, ila kuna mtu ameshinda, unajua zile.
Wewe, kwa sometimes hivi namba tunavitaja hapa kiutani utani tu.
Inaweza ikawa ndo yenyewe, au sio bana?
Alright.
Hivi namba yako ya bahati ni ipi? Hivi unaitwa, hauwezi kuwa Mama Roma, unaweza kuwa Mrs. Zebra.
Ah.
Au sio bana? Namba yako ya bahati ni ipi? Nitajie namba, okay, nikwambia nitajie namba zako tatu za bahati, utanipa namba zipi?
Nitakupa 2.
2. Kwenye microphone sogea please.
2.
Aha.
Nitakupa namba 5.
5.
Nitakupa na namba 4.
Kwa nini?
254 254
2
Dada mambo,
hiyo.
5 4.
dada mambo, habari yako?
Poa. Fresh.
Umependeza.
Asante.
Na wewe ni msanii gani?
Mimi na
Nimechelewa kidogo kuingia ofisini, nimependa kidoti, tabasamu and everything, na tunajivunia kupata artist kama wewe, mrembo hivi. Nyimbo gani umeleta?
Ah, shemeji yako huyo.
Sifa zinazidi.
Shemeji?
Eh.
Shemeji kwa nani? Ah, does it.
Unazidisha bana, si.
Umeona
Shemeji yako huyu bana, hebu
Hata si
hajiachia
tulia.
mrembo namsifia mimi.
kweli.
Ah, unamsifiaje bana hivyo?
Weka limit kidogo Adamu lo.
Shemeji pende kusifiwa ni?
Shemeji yako.
napenda, nimefurahi.
Shemeji kwa nani?
ROMA.
Oh, Rhymes of Magic Attraction. Good to see you. Ah, you are the one who is loyal, eh? This is the one who is loyal, yani.
You know?
Machozi nini?
Maloyo wako wachache sana. Kuna wastara, alafu na huyu hapa.
Yeah.
They are too loyal. Good to see you. Da, najua nimeshauliza maswali mengi sana nyinyi.
Ah, kweli alikuwa anajua namba ya Bahati.
Kidogo kidogo.
Kidogo kuhusiana na mahusiano yake, ndoa, unajua zile.
Wakati Roma ametekwa alikuwa anajiuguza
Huko
Bado hayo ndo tunakuja
vipi? Ah,
bado ndo
sasa.
okay.
tunaelekea mdogo wangu,
Hebu tumalize na
Asante.
tulia hapo hapo.
namba ya Bahati kwanza.
Ngoja tumalizie namba ya Bahati.
Namba bahati siku Roma alopatikana, unachukua tarehe na mwezi.
Ndio hiyo nini tarehe 25 mwezi wa 4.
Ama
Aka 254 hapo.
Amesema 254. Hiyo hiyo.
Sio tarehe 25 mwezi wa 4 ama ndo siku ya tukio?
Au ndo siku mlifunga ndoa? Au siku mlikutana kwa mara ya kwanza?
sidhani kama ni siku uliojifungua
Au siku ulopata mtoto?
Au siku umezaliwa?
au siku mimba iliingia.
Ah ah.
That's too deep, man.
Basi kujua.
Eti ni ipi kati ya hizo?
Hamna hata moja.
Hamna hata moja.
Yeah.
Kwa hiyo amebuni, amebuni.
Hiyo ni siri tu ama tarehe yako na mwezi wa kuzaliwa.
Nimebuni.
Amebuni.
Ah.
Kipindi kile kwa sababu Ibra ni anasafiri kikazi.
Please something.
Kwa akikuuliza baba yuko wapi amesafiri, lakini sasa tatizo lilikuja hivi.
Okay.
Babake akisafiri kikazi lazima aombe. Mpigie baba niongee naye.
Okay.
Kwa mpigie baba akitoka shule, naomba niongee na baba hivyo. Kwa sasa ilikuwa ni wakati mgumu pale anapokuambia naomba niongee na baba. Afu ujue umpigie wapi yani, hata nani umpigie baba aigize labda huyu ndo baba. Na yeye mwenyewe anajuaga Ibra ana tabia kuongea mwana, oi ninja, yani unajua hata ukipokea simu ukasema ndo babake, anaweza kujua unamdanganya.
Anaelewa kuna lugha fulani, chemistry yao.
Wana lugha zao wenyewe. Je, tena asubuhi unadamka unatoka unaenda kumtafuta mtu, yeye unamwacha hivyo.
Pole sana.
Watu gani ambao hutoka ukawasahau kipindi kile ambao ya.
Hiyo moment eh. Ambao amekukampani yani
Sana yani.
Ni kweli ni wengi, lakini kuna wale ambao walikuwa karibu kiasi kwamba ukiamka asubuhi mtu yuko mlangoni, yani
mtaje tu jina.
sitaweza kuwasahau, ni wengi sana.
Moko alipatiepo nafasi shemeji shemeji.
Ila siku ambapo
Ah, Moko mjanja mjanja. Moko alikuwa ready kurithi, Moko simtaki.
ulipopewa taarifa kwamba Roma amepatikana, I mean ulipata taarifa au ulimuona?
Sikumuona.
Kwa hiyo ulipewa taarifa. Ulipokeaje hiyo taarifa na ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani asubuhi. Nikaambiwa Roma amepatikana. Kwanza sikuamini, nikauliza mpo wapi, nahitaji kuja kumuona kwanza.
Mpo wapi? Huyu aliokupigia simu?
Kwa sababu aliniambia yeye yuko na yeye.
Yuko naye? Okay.
Nikamwambia naomba uniambie mko wapi. Sijui ndio alikuwa Oysterbay, kwa kana nidanganya danganya. Nikapanic sana, nikamwambia kama kweli mtu kapatikana, kwa nini usiniambie mko sehemu gani? Mimi nikaja mara moja nikamuona, nilizike tu na roho yangu. Akanizingua zingua, oh sijui nini. Baadaye kabisa akawa ametumwa mtu aje eti anipe company Hispanic. Baadaye mimi ndo nikasikia tu kwenye redio kwamba mimi nishatoka nyumbani, nikawa ninatembea sielewi naenda wapi, lakini nikasikia tu kwamba
Okay. Ulivaaje kwanza wakati umeondoka nyumbani wewe unaenda wapi?
dela, yani nilikuwa nasubiri, yani nasikilizia kwamba niambie wako wapi, huku nimeshatoka ndani.
Mhm.
Kwa hiyo yani nikatoka naelekea huko, niko barabarani maeneo ya Kinondoni, ndo nikasikia taarifa kwamba Roma ameenda Oysterbay. Nikaenda moja kwa moja Oysterbay.
Mara pap.
Amefika Oysterbay pia sikuweza kumuona kwa muda huo kiukweli.
Okay.
Nimefika pale nikamueleza mimi ni fulani fulani, naomba nimuone mtu fulani. Nikaambiwa huwezi kuingia, yuko kwenye maelezo, sijui subiria nje.
Ulimuona baada ya muda gani? Yaani ilichukua masaa mangapi baada ya kufika pale na kuwa naye face to face?
Aisee, ni muda mrefu sana.
Yeah.
Jioni kabisa wakati wanatoka Oysterbay kupelekwa hospitali.
Ukamuona.
Yeye ndo aliforce.
Kitu cha kwanza alikwambia nini? Mm.
Au alikupokea?
Hakuniona yeye, sikuongea, yani mimi nimemuona tu nikamkumbatia nikaanza kulia basi. Na tukaongea kitu chochote.
Dada.
Alivyokukumbatia kwa maumivu au kwa feeling fulani, alivyokuwa na hema yani anatweta au yani anataka kupata ile feeling yani.
Yeah, sure.
Yeah, me too, me too.
Kiukweli mimi sikuwa nawaza yeye, nilikuwa najiwaza mimi kwanza kwamba nimemuona kweli ni huyu yeye, yeah, ni yeye. Yaani sikumbuki hata alikuwa na feelings gani kwa sasa hivi. Yaani nilikuwa nafikiria za kwangu, yaani kwa mimi nilifurahi, sikuamini kwamba ni yeye nimemgusa hivi.
Kwa sababu saa zote nilikuwa nahisi kama watu wanadanganya kwamba Roma kapatikana afu hajapatikana. Kwa sababu tangu asubuhi mimi nahangaika nimuone tu sura yake, sikumuona.
Ulimuonaje? Alikuwa amevimba, ana damu, damu zimevilia kidogo.
Yeah. Hakuwa sawa.
Hakuwa sawa. Mimi nataka niulize, ujue tumemwona se Roma kwa nje nje tu, majeraha yale ya nje nje. Kuna majeraha ambayo ya ndani ambayo sisi hatuwezi bwana bwana nini bwana
Nisingependa hilo ajibu. Nisingependa ajibu hilo swali.
kuna vyovyote ambavyo vimeumia ambavyo sisi hatujaviona yeye vya ndani zaidi kidogo.
Kwa ndani. Nisingependa hilo swali liendelee.
Jamani nini maana Iza.
Sio kila mtu anaotekwa anabakwa. Sio vitu uelewi. Unajua mami, kuna vitu uelewi. Sio lazima ukitekwa
Adamu naomba
Sema hili swali la mami
ubakwe.
Adam, come on.
linaweza likawa limeambatana na tweet, I mean, post ambayo alipost Moni wa Central Zone.
Okay.
Ilikuwa tarehe 28 Julai, aliandika na nukuu, akasema, akaweka hashtag najua sababu iliyofanya nikatekwa, najua kila kitu kinachoendelea.
Alipaniki.
Akaweka hashtag lakini nimenyamaza kimya, hata wazazi na walezi wangu sijawaambia. Nimenyamazishwa kwa maslahi ya watu wengine.
Okay.
Siwezi kufa na siri nzito kifuani.
Okay.
Iko siku mtasikia sauti yangu ikielezea kila kitu, iwe live au recorded, ila najua kila kitu na mimi sina hatia. Mkitaka niueni kabisa, nitoweke duniani. Akaweka hashtag F this life, there is no fair at all. Kama kuniua niueni. Hashtag sauti yangu itabaki. So hii post imeonyesha kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ama waliofanyia hichi kitendo wanawajua.
Kuna namna, sure.
Ulizungumza naye kuhusiana na hilo?
Kitendo kusema najua kwa nini nilitekwa, alafu sina hatia.
Kiukweli mimi ninachokifahamu ni kama mnavyofahamu nyinyi.
Kuna big question.
Alichoongea katika place siku ile ndo ninachokijua mimi. Kwa kama kuna vingine ambavyo viliendelea huko ambapo wao wapo, mimi kiukweli sifahamu. Labda tumsubiri akitoka Zimbabwe tumuoje.
Yuko Zimbabwe.
Hujui hiyo.
Anafanya nini?
Yuko Zimbabwe.
Sijui.
Maswali yako nilikwambia mdogo wangu, usiulize maswali kabla watu hawajafika.
Kwenye show muona sasa hajaja kwenye show, kwani si ndo dhumuni la kumuona nani mama
Ah, lile. Kwa hiyo inamaanisha hajaja for a reason. Yuko Zimbabwe. Sikasema yuko Zimbabwe. Hivi Zimbabwe kuna show au anafanya kufanya nini?
Kikazi, sijajua kama ameenda kutafuta connection au vipi, ila yuko kikazi.
Ahe. Naomba namba za Kiki, ngoja. Nipe namba za Kiki hapa nadhani.
Unazo?
Kiki.
Kiki namba ngapi? Ngapi? Ngoma inaitwa Zimbabwe pia eti?
Mimi na namba ya Kiki Fashion.
Ah, basi.
Oya.
Kiki yupi unamtafuta?
Basi hata snare.
Oya Adam.
Hauna hata namba ya snare hapo.
Oya Adam. Ina maana toka Mama Ivan amekaa hapo anasema Roma yupo Zimbabwe, Zimbabwe, Zimbabwe.
Drum. Hajasikia, alikuwa hajasikia.
Watu wote hamsikii. Roma yupo Zimbabwe. Baada ya nyimbo ya Zimbabwe kusikika, mtajua Roma yuko Zimbabwe.
In how way, in which way, eh?
Kwa hiyo yani Roma na majibu ya Zimbabwe, Mama Ivan. Roma yuko Zimbabwe, majibu yameletwa hapa Zimbabwe.
Sasa sikiliza, tufanye hivi. Ili tumalize hii taarifa, inabidi tusikilize hii ngoma.
Anatuambia moja kwa moja kutokea huko.
Nafikiri ina majibu yote ya maswali ambayo tunajiuliza.
True. True, true, true.
Alafu baada ya hapo maswali tutaendeleza kwa Mama Ivan.
Okay. Ah, lakini kwa mami tu tuseme mimi ni husband wako. Though haitatokea.
Adamu, huo mfano upi huo?
She wishes.
Kwa sababu umesema vigezo na masharti zako mimi sina.
Mfano upi huo? Vipi?
Sawa.
Ambapo ni vipi?
Si mitonyo.
Ada, no, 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 no.
So, kwa vigezo ninavyo.
Hapana, hapana.
Okay, naomba usinitongoze.
Inawezekana.
Tuseme tu hivyo.
Acha ujinga Adamu, acha ujinga.
Me and you ni husband and wife.
Toka hapa. All right.
Though haiwezekani. Lakini mimi na safiri zangu bana, oh, Mami Locks, mama nani?
Mama Ivan.
Mama Ivan. Mimi nenda zangu Mozambiki one time. Haya, mume wangu kwa heri. Au kuna kitu unataka kujua, unaenda kufanya nini? Why, mbona ghafla?
Lazima nitakuuliza.
Na usipotoa majibu.
Nitamind kwa sababu sitoamini huenda unaenda kwa ajili ya kazi ama vipi.
Sasa mbona umuulizi wifi yako bila kumind?
Inawezekana tumemuuliza, eti kwa nini hujakasirika?
Mbona hajamind? Amekuja kuachia ngoma yani.
Eti yani umemwacha kaenda tu afu hatujui kama kuna show, hatujui kuna ma interview, hatujui anaenda kusign deal.
Kabla hujajibu, mimi ni mwanasaikolojia. Kuna engo zetu tunajua mtu anaongea ukweli au uongo. Namwangalia nyuma ya sikio.
Ndio.
Nikuangalia nyuma ya sikio kabla hujamjibu mami. Okay.
Fanya hivyo.
Nataka kumwangalia
Okay.
Adamu kwanza kumshika muda mrefu sana, nimekuona.
Aha. Aya, nimeshaona,
No.
Muda mrefu sana.
nimeona kitu. Kuna kitu nimeona.
Nini?
Kuna kitu nimeona.
Sikio linacheza.
Nyuma ya sikio kuna kitu sisi wanasaikolojia tunajua. Lakini kama huoni vizuri, utakuwa unashuka chini kidogo. Unashuka tena kidogo. Unaelekea afu unagundua aha. Uko tayari shemeji?
Usitake tu kusema kuna vingine alafu Adamu nakuona
Unacheka vizuri shemeji.
Amna.
Ushinde kusema pale kwenye nini hivi.
Roma yuko zake Zimbabwe huko. Ah, Roma ameisha leo. Au? Are you loyal?
Very wrong.
Okay.
Are you smart?
Tusikie track alafu tupate jibu la Zimbabwe upande gani Mugabe kamuona.
Hey.
Swali linarudi kwako sasa. Zimbabwe inahusikaje hapo? Ama mimi ndo nachelewa kuelewa. Twende tuition labda.
Basi mimi ngoja nieleweshe fast sababu muda unaenda.
Okay.
Mimi nilivyoelewa ni kwamba Roma bora akakae zake Zimbabwe sababu yani vitu ambavyo vinaendelea hapa.
Umekosa.
Okay.
Umekosa. Mami?
Amna, mimi kiukweli sijaizingatia hiyo kuhusiana na Zimbabwe, ila nimeichukua ile alivyosema kwamba hata walivyokuja kuchukua, walivyokuja kumchukua kumteka haikuwa Noa kama ambavyo uvumi umesambaa.
Umekosa. Oh yeah.
Alafu mimi nimechukua line nyingine, amesema kwamba najua yani huyo mtu ambaye alimteka anamjua kwamba ni soja, ila hajui ana nyota ngapi kwa sababu hakuja nazo, ila anataka kujiuliza alikuja mwenyewe au yani kaenda mwenyewe au kuna mtu kamtuma akafanya hicho ambacho alikifanya.
Umeona?
Sema tabiri atatoka kabla Jumapili. Si amesema kwenye ngoma.
Sasa hiyo ni mwisho.
Nyimbo hamjasikiliza vizuri.
Hiyo line nyingine.
Adamu hiyo
Sawa.
Hiyo line nyingine.
line.
It's okay. It's okay.
Hiyo.
Kuna place pale amegusia, we ni Yanga, mimi ni Simba, kuwa mpinzani si noma, au sio?
Whenever you wanna take it.
Ameelezea safari Zimbabwe kwamba usinichukulie perception ile ya mimi kuwa Simba, siku nikichukua ubingwa yani sijui nyie Yanga mtakaa wapi. Umeelewa hilo?
Mimi nimeelewa.
Ah, nimeelewa.
Umeelewa hilo? Wasalimie Zimbabwe Roma, mpe salamu Mugabe, au sio? Tunakuja.
Anyway,
Bilali.
Haya, uliza sasa, simuulize.
Basi Bilali.
wewe umeelewaje kwenye Zimbabwe hapa? Shemlaki, Shemela. Umeelewa Zimbabwe hau hapo? Au kaka ndo akashakuacha hivi?
Naona kashaniacha hivyo. Nitafute
Umeelewaje Zimbabwe hapo wewe?
kiukweli
Au yeye amekwambiaje kuhusiana na hii ngoma?
kwa haraka haraka, kwa idea yangu mimi, japo mwenyewe atakuja, atarudi, atakupeni majibu zaidi anayojua yeye. Labda mimi ninachoona, labda ninachoelewa kwa haraka haraka, maybe kwa kuwa alipata tatizo labda, alafu ikawa imesambaa nchi tofauti, labda kutoka hapa Tanzania kwenda Zimbabwe unapita sehemu nchi tofauti pia. Labda sasa hivi ni wakati wake labda apanuke azidi kuwa international labda.
Sio maana.
Hivi sema hela ya Zimbabwe panapanda thamani sasa hivi. Hamna, watumia dola sasa hivi.
Sina uhakika.
Atamweza babu, hivi babu.
Wamesanda, watumia dola sasa hivi, sio tena sio Zimane.
We, sio ile mihela mingi ile.
Ah, we hamna tena. Kitu gani kingine cha tofauti ambacho umegundua kwenye hii ngoma?
Sema ujue mimi fulani.
Tuangala.
Ni tofauti niliyogundua. Mbali na Roma kusema ukweli wake ambacho anakifanya kila siku.
Basi. Mtajua wataalamu wa muziki. Mami ni kuache.
Mimi niweke neno kidogo. Mimi nimependa Roma yule sasa ambaye tulikuwa tunamjua.
Umegundua nini tofauti kwenye nyimbo?
Umegundua nini?
Utofauti ni kwamba Roma amerudi katika ule mziki wake ambao alikuwa anaufanya.
Kurudi sio tofauti. Naomba nimkaribishe DJ Diomi.
Tofauti ndio hiyo.
Yeye kama DJ anaishi na music every day, atakuwa na straight answer. Faster faster does anasema hana time.
Madam naye.
Tofauti ya nyimbo ni?
Ile production wise ilikuwa inapigwa vinanda mwanzoni mpaka mwishoni ndio biti zimeanza kiki zile nini.
Asante mdogo wangu. Outro, yani kiki imetokea kwenye outro.
Outro, yeah,
Lakini verse zote ni vinanda na snare.
yeah.
Mmeingia ndani sana bana, mtuache sisi.
Good boy. Tuko deep, tuko serious sisi.
Okay, umetisha sana. Sasa sikiliza mdogo wangu.
Ngoma kali ya Roma, lakini inahitaji kusikiliza again and again and again.
Sana. And again, yeah, kabisa.
Yeah.
Alafu
Ametease video pia nimeona. So unaweza ukaingia na yuko Instagram, alikuwa hayuko Insta, so
Okay.
Yeah, video tumetoa pia leo.
amerudi.
Unaweza ukaipata katika link yangu ya Mrs. Roma. Pia unaweza ukaipata katika akaunti yake ambayo ilikuwa imehakiwa, lakini ameipata bahati nzuri, inaitwa Roma_Zimbabwe, lakini pia unaweza ukaipata YouTube katika ukisubscribe na ni Viva Roma.
Roma Zimbabwe.
Kwa hiyo kote unaweza ila kirahisi ingia katika Insta account yangu Mrs.
Unapata pale. Akaunti yako.
Roma, unaweza ukaipata.
Fursa, fursa, fursa.
Sema unajua unakuja kuwa superstar ghafla, alafu usije ukamtenda brother yetu, ujue hii nafasi amekupa yeye, ujue.
Mimi siwezi kumtenda kwa sababu nampenda.
Watu wata slide DM, slide DM pale nini, mama vipi tukuteke kiuni nini?
For sure, man. Alright.
Nikikubali mwenyewe hamna noma.
Tenzetu nje ya check right now na James Tupa Tupa.
Yes, yes.